Alichubuliwa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu. Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yeye aliyatoa madhaifu yetu, iwe ni usaha, iwe ni ugonjwa usiopona, iwe ni maradhi, iwe ni changamoto za akili, Yesu Kristo alizitoa. Alipokuwa pale msalabani, akanyosha mikono miwili akasema imekwisha. Ni marufuku mtoto wa Mungu anaitwa Mkristo kuwa mgonjwa. Shetani ana mamlaka tena ya kukunyanyasa na magonjwa ya aina yoyote, yawe magonjwa ya mwilini, yawe magonjwa ya kimawazo, yawe magonjwa yanaonekana, yawe magonjwa yasiyoonekana. Yesu Kristo alilipa deni lote. Ngoja nikwambie kitu. Yesu Kristo aliamua mwenyewe kuuawa. Sio kwamba alimuua kwa bahati mbaya. Naomba utambue hilo. Yaani mtu mwingine anaweza kujikufa kwa sababu ya kusaidia watu, lakini Yesu alisema naenda kufa mimi. Walipokuwa nampeleka pale msalabani, wale wanaosoma Biblia walichukua mjeledi, fimbo, wakamchapa, ugonjwa wako wa moyo unaondoka katika jina la Yesu. Akachukua fimbo nyingine, fimbo 39 Yesu alichapa mgongoni, ikapigwa ya pili, ugonjwa wako kifua kikuu unaondoka. Ikapigwa fimbo ya tatu, ugonjwa wako wa kukosa akili nzuri unaondoka. Ikapigwa fimbo ya nne, mifupa yako ikapata nguvu ya kusimama. Ikapigwa fimbo ya tano, mpaka Yesu analia, ni kwa sababu wewe upone. Kama Yesu alipigwa alafu na magonjwa bado, maana yake kwamba hujui umefanywa nini. Ni sawa sawa, nimekukaribisha hotelini, tumeenda wote pamoja, alafu nimechukua hela nimelipia bili, alafu yule mwenye hoteli anakuja kwambia lipia bili, lipia bili. Ndio shetani anachokifanya. Yaani bili yako ya kuhusu magonjwa Yesu alisha. Kwa hakuna ugonjwa, hata uwe ukimwi, uwe ukimya, uwe ukilo, wowote unaruhusiwa kugusa miguu yako wala kichwa chako wala mwili wako. Ni mpango wa Mungu usiugue. Ni mpango wa Mungu usiwe na maradhi. Ngoja nikwambie, sio tu walimpiga Yesu mijeledi, bali wakamtia kwenye msalaba. Biblia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 anasema Yesu Kristo alichukua laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila angikwaye mtini. Kwa cha kwanza akapigwa mijeledi, magonjwa akaondoka. Akapigwa mijeledi, gonjwa ukaondoka. Cha pili akawekwa kwenye msalaba, mikono ametanua miwili. Msalaba maana yake ni laana. Msalaba maana yake ni aibu. Yesu alichukua laana zako zote. Ukimpokea Yesu, hata kama nyumbani kwenu walikuwa wanakufa mapema, walikuwa wamelaaniwa, walikuwa wamerogwa, haiwezi kukugusa wewe wala kizazi chako, kwa sababu inakuwa imekwisha. Damu yake iliyomwagika msalabani ilikuosha dhambi zako. Kwa kila mara, hata uwe na dhambi ya kuua watu, hata uwe na dhambi mbaya inaonuka, naomba nikwambie, Yesu Kristo anasamehe dhambi. Bado Yesu anaponya, bado Yesu anainua ugonjwa, bado Yesu anaweka watu huru. Uwezo wa Yesu haujabadilika. Pendwa katika Bwana, jioni ya leo, kama umekuja na ugonjwa wa aina yoyote, unabaki hapa katika jina la Yesu. Kama umekuja na maradhi ya aina yoyote, yanabaki hapa katika jina la Yesu. Kama kuna msongo wote wa mawazo unaokusumbua leo, ni mwisho wake katika jina la Yesu. Chukua mzigo mgongoni, mpatie Yesu, mwambie imetosha, nahitaji kuinuka tena, nahitaji kwenda mbele tena, nahitaji kuwa na amani.